Hassan Kabunda, game imemalizika kwa bahati mbaya kwa Namungo, amepoteza kufungwa kwa mikwaju ya penalti 5-4 baada ya dakika 60 kumalizika kwa sare ya 1-1. Labda nini kimekwamisha?
Mimi naona kwa kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama. Mimi naona nafasi tulitengeneza, tulianza kupata sisi goli la kuongoza, wakaja wakarudisha, wenzetu wakaongeza umakini na sisi pia tuliongeza umakini, lakini all in all mchezo ndo jinsi ulivyo, matokeo ya penalti kama hivyo imetuwekea. Sio unajua penalti zina mwenyewe, wanatoka watu wakubwa huko duniani, sembuse sisi bwana. Bahati mbaya imetokea, basi ndio lisikiao.
Licha ya kupoteza mchezo huu lakini umetoka nyota mchezo. Kwako ni fahari kiasi gani?
Kwa mimi napenda sana kupongeza kwa sababu tangia nianze kucheza mashindano haya, mechi ya kwanza nilifanya vizuri, mechi ya pili pia nikafanya vizuri nikafunga, lakini kwa bahati sio ya kwangu, lakini hii pia nimejituma tena nimepata bahati. Haya, nashukuru
Kwa hiki ambacho kimefanyika hapa katika uwanja wa Amani, unaliona wapi soka la Zanzibar katika nyakati hizi?
Kiukweli yani nisiongee kwa uongo. Yani nimefarijika kucheza mashindano haya, yani naona kabisa ni kwamba wanazidi kuimprove, yani kuwa kama soka letu kule la Bongo.
Labda unaona utofauti gani Mapinduzi Cup iliyopita na hii ya mwaka huu?
Mapinduzi Cup kila siku inavyozidi kunanikuja watu wanazidi kuwa imara, wanazidi kuboreka. Ni hivyo.
Dakika moja. Twende kwanza. Tupe yale mambo yako. Tupe yale vitu. We. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Bwana, ongeleni kwa kutinga fainali kwa mara ya kwanza. Imetokea hivi. Nini mlikuwa mnakiongea mkiwa kabla ya mchezo lakini baada ya mchezo?
Kwanza cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mchezo salama. Nashukuru Mungu hamna mtu yote aliyopata injury. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Tuliona fainali ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwaje baada ya kutanguliwa na Namungo? Mlikuwa mnafanya nini mpaka mkasafisha kurudisha goli?
Kwanza tumeingia kwa heshima na Mungu, na Mungu ni timu kubwa sana. Kwa tumeingia kwa heshima, lakini na sisi wenyewe kuna mikakati tumeshapangiwa na teacher jinsi ya kucheza na Namungo. Kwa hiyo tulivyoingia ndo kama hivyo mlivyoona tulivyofanya.
Unaona mmewapa daraja Simba, lakini pia mmewapa daraja Namungo. Hii ina maana gani?
Kwanza kingine kujiamini, tunajiamini vizuri, tunacheza mpira, tunajiamini, tukifunga kama unavyoona tunatulia, tunaanza.
Wewe ndio top scorer kwenye kikosi hiki cha Mlandege kwenye mashindano haya. Nini unawaambia ma top scorer wengine? Maana wapo kina Kazadi ambaye ana goli 5 katika michezo yake miwili aliyocheza.
Kwanza ni wachezaji wazoefu, tunaiga kupitia kwao. Kwa hiyo tunazidi kujiiga ili tupate vitu vingi zaidi.
Kuna stories zinasemekana hapa Zanzibar unafananishwa na Kibu Dennis. Hii imekaaje?
Hapana, sema si ndio unaona kama hivi yani maumbile ya mtu na Kibu Dennis alivyokuwa ndo kama hivyo mnavyoona ananifananisha, lakini sivyo.
Unajisikiaje kufananishwa na Kibu Dennis?
Ni kawaida sababu ni mchezaji mzuri, ni mkubwa. Nashukuru wewe.
Furaha yako ikoje nyinyi kama wachezaji?
Furaha yangu ya kwanza ni nzuri sababu tumeisaidia timu kwanza kupeleka hatua nyingine, ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Niambie neno moja wapenda soka na mashabiki wako wa Mlandege.
Tunashukuru kwa support yao waliotupa leo mpaka tumefanya vizuri hivi, tunashukuru sana.
Umemaliza? Ameshamaliza. Majina yako nani? Mawili.
Bashima.
Bashima.
Bashima Sauli Saite.
Kosa goli pale baada ya kupiga nyavuni kapiga nyavuni. Ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya kwanza, nilitoka mchezoni kwanza kabisa.
Nini kilikutokea pale? Kwa sababu wengi wanaamini pale kwa uwezo wako pengine ungefunga, lakini mambo yakawa tofauti.
Mimi pale mwenyewe sijui imetokea nini, mimi mwenyewe nawaza sana. Sio kawaida yangu kukosa sehemu kama ile.
Sasa mipango yako ni hivi, unatamani kuja kucheza soka la Bongo?
Mipango yangu ndio hiyo, sababu mimi ni mchezaji. Kwa hiyo napenda sana kuenda kucheza Bongo na ninahitaji pia nikipata nafasi naenda nifanye vizuri zaidi hapa. Sababu hapana, sija kucheza Bongo.
Unahisi hii ni fursa ambayo umeitumia vizuri kuonyesha uwezo wako ili vilabu vinavyotokea Bongo viweze kukuchukua?
Ndio, nafanya hivi ili kuonesha uwezo wangu upo wapi ili nipate nafasi kwenda mbali zaidi, sababu ya hapo umeona? Sababu huku unaonesha uwezo wako lakini maslahi sio vile tofauti na Bongo.
Sawa. Hebu unaweza kuaga kwa ile style yako ile. Waage mashabiki wako bwana, waage bwana. Tuage bwana, waage bwana. Tuage tena. Huyo.